Naam, Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi chetu cha Bible Challenge ambapo kinakujia hapa hapa St. Matthew TV. Nimekutana na dada hapa, atajitambulisha jina lake na mahali anapotokea. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Mama Innocent, natokea Majohe.
Amina, amina. Ibada leo ulionaje?
Ilikuwa vizuri sana kwa kweli, binafsi imenibariki.
Amina, amina. Katika kipindi chetu cha Bible Challenge, swali letu la wiki hii linasema ya kwamba ni watu wangapi waliingia katika safina ya Nuhu?
Nuhu, mimi namjua huyo tu.
Amina, amina. Unaweza kutuma salamu kwa watu watatu ambao unatamani wajumuike katika kipindi hiki?
Naweza kutuma salamu kwa Eda Boaz na Dina Boaz na Lea Boaz.
Amina, amina. Basi uwe na siku njema.
Amina.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Veronica Haula, natokea Majohe.
Amina, amina. Ibada leo ulionaje labda siku ya leo?
Ibada leo ilikuwa ni nzuri sana, nimefurahia sana.
Labda unashauri nini kwa ambao labda hawajafika au hawajapata nafasi ya kujumuika katika kipindi hiki katika ibada ya leo?
Shauri kwamba siku nyingine Jumapili ijayo washiriki katika ibada hii.
Amina, amina. Katika kipindi chetu cha Bible Challenge, swali letu la wiki hii linasema ya kwamba ni watu wangapi ambao waliingia katika safina ya Nuhu ambao unajua wewe labda?
So, na Nuhu mke wake na watoto wake walikuwa watatu,
Amina. Amina, amina. Unaweza kutuma salamu kwa watu watatu ambao unatamani wajumuike katika kipindi hiki?
marafiki zangu na ndugu zangu.
Amina, amina. Basi uwe na siku njema. Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Joshua Lugano, natokea upande wa Gongo la Mboto kwa Baisa.
Amina, amina. Ibada leo ulionaje siku ya leo?
Ibada ya leo ni nzuri sana.
Amina, amina. Unashauri nini kwa ambao hawajapata nafasi ya kujumuika katika ibada ya leo?
Wapate nafasi nyingine kuhudhuria ibada ya leo.
Amina, amina. Katika kipindi chetu cha Bible Challenge, swali letu la wiki hii linasema ya kwamba ni watu wangapi ambao waliingia katika safina ya Nuhu?
Hakuingia watu ila alibeba
Walibeba
wanyama mbalimbali.
kama nani na nani, labda wao wanyama?
Uh-oh.
Wanyama jinsia mbili, kwa mfano simba dume, simba jike, punda milia, yaani wanyama mbalimbali.
Kwa hiyo hata Nuhu mwenyewe ni mnyama.
Hapana.
Aha.
Sio?
Sio mnyama.
Amina, amina. Unaweza kutuma salamu kwa watu watatu ambao wanatamani wajumuike katika kipindi hiki?
Ndio. Bibi yangu Roda Pangani, wadogo zangu pamoja na baba yangu.
Amina, amina. Basi uwe na siku njema.
Amen.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kipindi chetu cha Bible Challenge. Nimekutana na dada hapa, atajitambulisha jina lake na mahali anapotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Amina, amina. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Dina Boaz, natokea Majohe.
Amina, amina. Ibada leo ulionaje siku ya leo?
Ibada ya leo nzuri sana, tunashukuru Mungu, tumefurahi, tumejifunza mambo mengi mengi sana.
Amina, amina. Unawashauri nini kwa ambao hawajapata nafasi ya kujumuika katika ibada ya leo?
Na washauri waendelee kumtumikia Mungu hata kama hawajafika siku ya leo katika ibada, basi waendelee kujifunza hata kama wako nyumbani, unajifunza neno la Mungu, unapitia, maana bila kumtumikia Mungu hakuna jambo linaloweza kufanikiwa katika maisha yetu.
Amina, amina. Nadhani ujumbe wameusikia. Katika kipindi chetu cha Bible Challenge, swali letu la wiki hii linasema ya kwamba ni watu wangapi ambao waliingia katika safina ya Nuhu?
Kwa watu siwezi kukumbuka, ila waliingia watu wengi sana pamoja na mifugo.
Ambao wameingia.
Kuna alo, kwa ufupi safina, kuna Nuhu ambaye ndo alihusika kutengeneza safina na watu wengine wengi waliokuwa karibu naye pia waliingia, na mifugo yote iliingia hivyo, ila siwezi nikakumbuka watu wengi sana.
Amina, amina. Unaweza kutuma salamu kwa watu watatu ambao wanatamani wajumuike katika kipindi hiki?
Salamu ya kwanza natoa kwa Wakristo wote ambao wanaamini neno la Mungu na wanamwamini Mungu ndiye msaada wao katika maisha yao. Pia salamu ya pili ninaituma kwa familia yangu, babangu, mama yangu pamoja na ndugu zangu wote kwa ujumla.
Amina, amina.
Amen.
Basi uwe na siku njema.
Asante, ubarikiwe.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kipindi chetu cha Bible Challenge hapa hapa St. Matthew TV. Nimekutana na kaka hapa, atajitambulisha jina lake na mahali anapotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Godwin, natokea Gongo la Mboto katika kanisa la Mtakatifu Mathayo Majohe.
Amina, amina. Ibada leo ulionaje siku ya leo?
Ibada ya leo nasikia leo ilikuwa nzuri kabisa.
Amina, amina. Katika kipindi chetu cha Bible Challenge, swali letu la wiki hii linasema ya kwamba ni watu wangapi waliingia katika safina ya Nuhu?
Watu wangapi?
Ndiyo, ndio.
Ni kama watu 8.
Labda unaweza kuwatajia yupi na yupi?
Alikuwa ni Nuhu, mke wake na watoto, kitu kama hicho.
Amina, amina. Hao ndo wametimia 8 yani, au kuna wengine labda kuongezea?
Hapana, ni hao hao.
Amina, amina. Au unaweza kutuma salamu kwa watu watatu ambao unatamani wajumuike katika kipindi hiki?
Ndio naweza kwa sababu yangu ya kwanza namtumia babu yangu aliyekuwepo Dodoma, Yohana Masena, na salamu yangu ya pili namtumia mama yangu aliyekuwepo hapa hapa Dar es Salaam, Nyemo Masena, na namtumia na baba yangu Julius Ndoroji aliyekuwepo hapa hapa Dar.
Amina, amina. Basi uwe na siku njema.
Amina.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Nadhani umesikia maoni na majibu ya waumini wa Mtakatifu Mathayo Majohe. Kuna wengine wamepata, kuna wengine wamekosa, kuna wengine inawezekana kidogo wamesahau katika swali letu ambalo linasema ya kwamba ni watu wangapi ambao waliingia katika safina ya Nuhu. Inawezekana hata wewe mwenyewe unayenitazama hujui au unajua, lakini kiufupi ya kwamba watu ambao waliingia katika safina ya Nuhu walikuwa 8. Ukitaka kujua zaidi, nenda kasome Mwanzo 7 kuanzia ule mstari wa 13, basi utapata majibu zaidi. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika mitandao yetu ya kijamii. Ulikuwa na mimi Mjomba Chuku hapa hapa St. Matthew TV hii. Endelea kutufuatilia moja kwa moja. Bye bye.